Heshima haiji automatic, inakuja na matendo yako. Your behavior, your character ndio zinakusababisha uheshimike. Ukienda nyumbani kwako, kama wewe ni baba, unapiga mke wako bila sababu, unapiga watoto wako, unajikojolea, watoto hawezi kukuheshimu. Hata ukiwa na sauti kubwa hawatakusikiliza. Unaweza kuwa baba polite, huongei, lakini watoto wanakuheshimu, wanakusikiliza kwa sababu behavior zako zinasababisha uheshimike. Kwa hiyo wao watasababisha mahakama idharauliwe wao kwa vitendo vyao. Hata wakitutisha, tunaweza kukaa kimya kwa sababu tumeogopa, lakini sio kwa sababu tunawaheshimu. Watofautishe hivyo vitu. Kwa hiyo kama wanataka heshima iwepo, respect is earned, haiko automatic. Haya ni maneno ya muhimu ambayo wanapaswa kujua na ni muhimu sana wakaelewa haya mambo. Unapiga watoto wako, unajikojolea, watoto hawezi kukuheshimu. Hata ukiwa na sauti kubwa hawatakusikiliza. Unaweza kuwa baba polite, huongei, lakini watoto wanakuheshimu, wanakusikiliza kwa sababu behavior zako zinasababisha uheshimike. Kwa hiyo wao watasababisha mahakama idharauliwe wao kwa vitendo vyao. Hata wakitutisha, tunaweza kukaa kimya kwa sababu tumeogopa, lakini sio kwa sababu tunawaheshimu. Watofautishe hivyo vitu. Kwa hiyo kama wanataka heshima iwepo, respect is earned, haiko automatic. Haya ni maneno ya muhimu ambayo wanapaswa kujua.